Wananchi, kwa jina naitwa Thomas Samson, ni mkuu wa wilaya ya Ikungi. Tuko katika kata ya Mkiwa mpakani kabisa na wilaya ya Manyoni. Kama mnavyoona nyuma yangu hapa tumepata ajali ambayo imehusisha abiria 50. Kulikuwa na basi linatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kwenda Mwanza na alikuwa na abiria 50. Kumetokea ajali hapa muda wa saa 4 za asubuhi, na ajali hii imesababishwa kidogo na changamoto ya barabara ambayo imetokana na mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni na kuweza kuharibu barabara. Kwa dereva alikuwa anajaribu kukwepa shimo na kuokoa abiria, kwa akayumba kwenda mkono wa kushoto, alivyorudi kulia ndo akajikuta ametoka nje ya barabara na gari hili mnaloliona nyuma yangu likapinduka. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii ya pekee kuwashukuru sana vikosi mbalimbali vya kamati za usalama ya Manyoni akiwemo DC Mashinji kutoka Manyoni, naye tulikuwa naye hapa. Imefanyika kazi kubwa na hii kazi imeongozwa sana na kamandi ya jeshi la akiba ambao ni askari wa JWTZ ambao wako karibu, kambi yao iko hapa, ambao wameshiriki kwa ukubwa sana kabla vyombo vyote havijafika, ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuokoa majeruhi. Kwa muda huu hatuwezi kusema lolote kuhusu majeruhi ni wangapi au kama kuna waliopoteza maisha ni wangapi, kwa sababu ukaribu hapa ni wa zaidi, ingawa hapa tuko ndani ya eneo la kata ya Mkiwa ambayo ni ya Manyoni ya Ikungi. Ukaribu zaidi wa hospitali au huduma ya kiafya au matibabu unapatikana Manyoni, wao ni umbali wa kilomita 30. Kwangu mimi kwenda kwa hospitali ya wilaya ni kilomita zaidi ya 50. Kwa busara ikatuongoza na tulikuwa na mkuu mwenzangu wa wilaya ya Manyoni, tukaona wananchi hawa wapelekwe hospitali ya Manyoni kwa ukaribu na kuweza kupata huduma ya haraka zaidi. Naendelea kushukuru vyombo vyote vihusika katika jambo hili na wananchi wajitokeza kusaidia wananchi wenzao mpaka tukaweza kumaliza zoezi zima.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi Hussein Daima Hussein, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Manyoni. Leo majira ya saa 4:20 tulipokea taarifa ya uwepo wa ajali katika eneo la Mkiwa. Tukiambatana na crew wa zamu tulifika eneo hili na kukuta kwa kweli hali si shwari kama inavyoonekana kwenye hii ajali. Pia tukaanza taratibu za maokozi moja kwa moja kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola ilikiwemo pamoja na jeshi la wananchi, jeshi la polisi, lakini pia wakiongozwa na mkuu wa wilaya hii ya Manyoni Mheshimiwa Dr. Vincent Mashinji. Kwa ujumla nishukuru wananchi wa eneo hili wa makazi hapa Mkiwa kwa jitihada ambazo wamekuwa wakizionyesha na kushirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha kunatoa hizi mali za hawa abiria ili ziweze kuwa salama. Tunashukuru tuliweza kutoa majeruhi wote na kuwakimbiza katika hospitali ya wilaya ya Manyoni kwa ajili ya taratibu zingine za matibabu.
Kwa majina naitwa Haji Hassani, ni mkazi wa Gurungu, kijiji jirani na Mkiwa ilikotokea ajali. Mimi ni fundi ujenzi. Nilikuwa kwenye kazi zangu nikaona ajali ya basi ya Green Line. Basi iligonga shimo, mashimo ya mwanzoni ikahama barabara. Ilivyohama barabara ikaenda mpaka upande wa pili, ikaingia kwenye daraja. Ilivyoingia kwenye daraja ikaanguka, ndio ikaja ikasimama hapa. Kwa hiyo sisi kama wananchi tulikuja tukashirikiana na jeshi la wananchi, walikuja zimamoto na askari na matrafiki, kwa hiyo tukashirikiana kwenye kuokoa na hatimaye tukamaliza.
Mimi naitwa Dr. Bwire James Robert, mganga mkuu wa halmashauri ya Manyoni. Hospitali ya wilaya Manyoni imepokea majeruhi 55 leo tarehe 31 mwezi wa tatu, 34 wakiwa wanaume na 21 wakiwa wanawake, na tumepokea maiti 6, wanaume watatu na wanawake watatu.
Sawa. Hali ya majeruhi?
Zinaendelea kuimarika, hakuna aliyefikishwa akafariki hospitali
Hao sita ambao wamefikishwa hapo wote walifia eneo la tukio.
kabisa.
Na pengine kwenye majeruhi ambao mko nao hapo, kuna ambao wana nafuu ama wote bado mmeendelea kuwashikilia, ama kuna ambao wanakaribia kupewa rufaa ama ruhusa?
Rufaa tumeshawapa majeruhi 10 Kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida na wanane na wawili hospitali ya rufaa ya St. Gaspar. Wengine tunawaendelea na uangalizi, wako salama, tunaendelea na uangalizi, tukijiridhisha wako salama, basi tuna uwezo wa kuwaruhusu hapo baadaye baadhi yao, ila wengine wataendelea kukaa wodini.